Naitwa Diana Makombe. Tunamshukuru Mungu tangu tumefika siku ya Jumamosi katika outreach yetu. Mungu alikuwa pamoja nasi tangia tulianza mkutano wetu, na leo ni siku ya Jumatano ambapo tunaenda ni tendo la hospitality ambapo tunaenda kuwakarimu wale watoto ambao tulipita kuwashuhudia siku hizi mbili zilizopita. Kwa hiyo leo tunaenda kugawa material mbalimbali, kwa mfano nguo, viatu, material mbalimbali ambapo ni tendo la ukarimu ambapo kama Mungu wetu alivyosema tuwe na upendo.
Kugusa maisha ya watu ni neema ambayo Mungu ameachilia maishani mwetu.
Hospitality leo na siku zote kwenye outreach tumekuwa tukihusika na matukio mbalimbali. Moja kati ya matukio ni kuhakikisha wana UPSF kiafya wako salama.
Kipekee tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya huduma hii ya hospitality, kwani ni huduma ambayo imekuwa ikigusa maisha ya watu moja kwa moja.
Tunashiriki kufanya usafi mbalimbali, tunashiriki kuhakikisha wana UPSF wanapata maji, wana UPSF wanaishi sehemu ambazo ni salama. Pia tumekuwa tukihusika na kuangalia wale wote ambao ni wagonjwa, tunahusika nao.
Tumemwona pia Mungu akitupa hekima, maarifa na pia ametupa nguvu ya kuendelea kila panapoitwa leo.
Tumekuwa tukimtumikia Mungu katika kuwasaidia watu walio na uhitaji na wale waongofu wapya. Kwa hiyo huwa tunakusanya materials na vitu mbalimbali vya shule na nguo, na tukifika huku huwa tunawapatia watu walio na uhitaji. Kwa mfano huku Muheza Tanga tumefanya huduma hii asubuhi, watumishi waliokuwa wanaenda door to door wamechukua materials mbalimbali kama hizi wameenda kuzigawa pia. Na huwa tunagawa vifaa vya shule na walimu tunawapatia wanaenda nazo shuleni, wanawapatia wanafunzi. Hii yote ni kufanya utumishi na lile neno ambalo Mungu alisema tutumie vile tulivyonavyo na wale walio na uhitaji. Kwa hiyo kazi zote hizi tunazifanya kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo wana UPSF wamekuwa wakitoa vitu vyao, wamekuwa wakijitoa kutoa baadhi ya vitu ambavyo ni wa thamani kwao, na tunatumika kuwapatia watu walio na uhitaji. Hawa wote unaowaona hapa ni wana hospitality members ambao tumekuwa tukishirikiana nao kufanya hii kazi yote ya utumishi.
Kwa kweli ni jambo la kipekee sana na nafurahia kuwa kwenye huduma kama hii, kwani tumejifunza mambo mengi sana na jinsi ambavyo Mungu anavyotutumia ni kwa namna ya kipekee.
Bwana Yesu asifiwe. Kama tunavyoona pale, muda huu wanachuo wako wanahamisha jukwaa kutoka viwanjani kuleta kanisani kutokana kwa kusitishwa kwa mkutano dhidi ya janga lililotupata kama sisi wa Tanzania, janga la korona. Hivyo kutokana na tamko la Waziri Mkuu kwamba mikutano yote ya hadhara na masemina mbalimbali lazima isitishwe kwa muda wa siku 30. Hivyo nitoe wito kwa Watanzania na wote waombaji, watumishi wa Mungu, tulichukulie janga hili serious, kuomba kwa bidii, kufunga ili kumwomba Mungu juu ya taifa letu la Tanzania, na Mungu akubariki.
Ukishajua tatizo la mtu, be specific. Be specific. Na hapa ndio pana shida. Na ndio tunachogombana talent. Umemchukua mtu umemleta mle, huyu kwa jina la Yesu, huyu amemshika miguu, huyu amemshika mtu. Mwisho wa siku mtu anaishia pale amechoka. Alafu ukimuondoa anakuwa hajafunguliwa. Kwa hiyo tunatumia muda mwingi sana. Be specific. Akisema naumwa mguu, wewe deal na mguu. Yesu alipokuwa anasema ninataka kuona, anadili na tatizo la macho. Kama ukusema shida uliyokuwa nayo, yeye afahamu. Nina ukoma, anadili na ukoma. Nina hiki, anadili na hiki. Tutakuwa tunaweza kuwasaidia watu. Sasa saa zingine unakutana na mtu ana pepo, amepagawa na pepo. It's better ukamwomba Mungu yule mtu afunguliwe afu ukamuuliza. Itakuwa inakusaidia sana. Hautatumia muda mwingi. Amen. Kuliko ile tunatumia kila mtu anasema, kila mtu anasema. So be specific. Katika huyu mtu ninayemwombea, Mungu anafanyaje ile kazi ya uponyaji? Lazima utambue. Wewe unaelewa. Kwa huyu ninayemwombea mimi ninatakiwa nifanye hiki, hiki nisifanye, hiki nifanye, hiki nisifanye. Mimi naipenda, kuna kitu fulani tunakiita kwenye Biblia, Jesus versus Lazaro healing model. Ninaipenda sana. Yesu alipokuwa anaponya watu, wanasema kwenye Biblia, kila mtu aliyomponya alimponya kwa namna yake. Miujiza yote ambayo Yesu alifanya, alifanya kwa namna yake.
Si kila siku unatakiwa kumwombea mtu kwa namna fulani. Unapojua shida yake inakuwa key ya wewe kuomba kwa namna nyingine. Ninaomba tujifunze Jesus versus Lazaro nini healing model. Lazima utambue mtu akiokoka, yani kama leo umemwombea mtu ameokoka, anakuwa kama Lazaro. Yesu anamuita njoo, anakuja, ila akija yule mtu ana masanda yake kama alivyo, hata kama ulishangilia kiasi gani, ana masanda yake kama alivyo. Amen. Cha pili, Yesu anasema hivi, anawaambia hiyo process ya kwanza ndio tunasema sisi salvation it's just one time, yaani unaokoka tu hivi mara moja basi, lakini vile vitu ambavyo uko navyo it needs process. Yesu anasema hivi, anawaambia wanafunzi wake, fungueni sanda nini. Kwa hiyo mtu akishaokoka unatakiwa utake time kujua ana sanda za aina gani. Wengine wana vifungo fulani, kwa hiyo unatakiwa uanze time after time, time after time until Biblia inasema mwacheni aende zake. Hapo ndo mtu anakuwa free. Leo tuna makanisa yana wapendwa wengi sana wamefungwa kwa sababu walipookoka siku ya kwanza tulijua wako free, then tukasema you go, nenda kahubiri injili. Wanahubiri lakini wao wenyewe wana matatizo na inawezekana wengine hata sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Process ya kwanza is just salvation. The second process is free, is deliverance. Ndio ile unakaa na mtu unamwangalia siku kwa siku, siku kwa siku. Then the third process is freedom. Ukiwa free pale ndio tunasema mtu sasa ameokoka, yuko sawa, anaweza kuwa anaendelea kwenye wokovu. Haya tunayosema yaliwatokea wana wa Israeli. Wana wa Israeli waliokolewa siku hii moja, ile siku Musa amepaka hivi ile damu. Ila hizo sanda za wana wa Israeli zilitolewa miaka 40 jangwani. Ndio maana wana wa Israeli walikuwa ndio watu wanakumbuka nini? Wanakumbuka Musa. Na kibaya zaidi waliopata hiyo deliverance wakawa free are only two people, Joshua and Caleb. Wengine wote walishinda. Kwa hiyo unaweza kuwa umeokoka lakini usifike mbinguni. Na ndio maana tunatakiwa kuwa makini tunapodili na matatizo ya watu. Mimi huwa siamini kumwombea mtu siku moja. Yaani naamini na kuomba uje kesho, na kuomba tena uje kesho, uje kesho. Mpaka nikuone kwamba now you are free, then anasema go. Amen. Amen. Tunapoomba na watu wenye pepo, pepo usiliamini likisema umeliombea afu akaja akasema unaitwa nani? Naitwa Ana. Ah, sawa. Uko free. Ubarikiwe sana umepona. No, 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 no. Take time. Muite tena kesho. Unaweza kumwombea kesho tena akaanguka. Watu waliokuwa Singida, si mliona ile kwa wale watoto? Tuliwaombea wiki nzima. Wiki nzima. But when we come after outreach follow up, tuliwakuta wako free kabisa. But we take time, ilikuwa inakatisha tamaa. Deliverance is a hard process. Deliverance ndio iliyomfanya Musa aishie jangwani. Alikuwa anajitahidi kuwapeleka watu ambao walikuwa wana spirit za giza. Amen. Hauna mandate wewe ya kumkataza mgonjwa kutumia dawa kama wewe sio daktari. Tuna watu wengi sana tu wakiokoka unamwambia sasa hivi umekuwa mzima, umeshapona, usitumie dawa. Watu wengi sana wanakufa. Naomba niwapatie mfano mmoja. Yesu aliwaponya wakoma 10. Hakuwaponya hivi by the way. Alikutana wakoma kwenye kitabu cha Luka sura ya 17, 11 ukianzia. Alikutana wakoma 10, akawaambia hivi. Hakuwaambia kwamba jamani mimi nishawaponya. Aliwaambia hivi, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani, si ndio? Ukisoma Biblia inasema hivi, walipokuwa wanaenda walitakaswa. Meaning ni kwamba katika nyakati zile kuhani ndo alikuwa anajua kwamba kama mtu ana ukoma anatengwa. Kwa hiyo Yesu ni kama leo ungesema hivi, nenda kwa daktari kamwambie naomba unipime tena. Then on the process alipokuwa anaenda, they were delivered. Kwa walipokuwa wanafika pale, kuhani anasema tuone. Kwa hiyo uko sawa sawa, then go. Wewe ukimwambia leo mtu aje nani? Aje aache dawa kwa sababu ulimuombea ukamwona tu yuko sawa sawa, anaweza akafa. Akifa hiyo kesi ni ya wewe. Na serikali kama tunavyoona, hakuna mikutano, hakuna nini, yenyewe haifahamu mambo ya dini. Amen. Kwa hiyo wapendwa, tuwe makini. Kuna watu wengi sana tunawaombea watu, siku moja unamwambia usitumie dawa tena, umeshakuwa mzima. No, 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 no. Ni heri yeye aseme situmii dawa, yaani yeye awe na mandate ya kwake, ila usiseme dawa. Na labda iwe dawa ya kienyeji na umemwelekeza vizuri kwamba hii ni ya kienyeji, kwa hiyo ila kama ni ya hospitali kuwa makini. Ni heri uendelee kumwombea mpaka time useme nenda kapime kwanza kwa daktari, afu usikilize ushauri wa daktari kama Yesu alivyosema. Hakutaka kuwa na mandate kwamba sasa hivi umeshakuwa hauna ukoma. Kwa hiyo naomba tuwe makini. Pepo is a spirit, kama vile wewe ulivyo spirit, unaishi ndani ya mwili, una nafsi, Hivyo Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu alipokutana na yule nani, aliyatupia mapepo nini? Nguruwe. Kama tungekuwa mapepo huwa yanakufa wapendwa, tusingekuwa tuna pepo hata moja kwenye hii dunia. Hivi maombi ya kila siku kuna haja ya kuwa na pepo leo? Kwa hiyo pepo lipo, ukilitoa hapa linaenda. Ndio maana Biblia inasema hivi, mtu ukimwombea pepo linaenda, linatulia, linakuja wenzake saba, si ndio? Kwa hiyo tunatakiwa kuwa makini, sio unaomba tu linakuua. Ndio pale sasa unashangaa mnamwombea mtu mwingine anakuua, mwingine anakuchinja. Pepo linawashangaa tu, linaweza kunichinja mimi? Are you serious? Linalofuatia, kuwa makini, usiamini lugha za pepo. Hii nayo ishike. Unaweza ukakuta wapendwa wako pale masaa wanasikiliza pepo. Nimeshuhudia makanisa ambayo mchungaji amewaondoa washirika kanisani kwa sababu pepo lilisema. Tulienda wapi kule? Tuliani. Tukakutana na pepo, alikuwa mdada. Mdada mweupe. Tukamwombea tukasema jamani mwacheni atulie kwanza. Yule dada akatuangalia, akamkazia mmoja wetu macho. Afu alikuwa mkali. Akalembua, afu akamwambia unajua nakupenda. Yes, hiyo ni pepo. Afu mpendo pale sasa mimi hapa. Unaona? Sasa just imagine pepo lingine anaweza kuambia, yani nyinyi wazinzi hivi ndio mnaniombea mimi. Pepo ni spirit, so anajua Mungu ni nani, anajua who is devil. Ndio maana pepo aliyokuwa alisema hivi, Paulo namfahamu na huyo Yesu namjua. Nyinyi kina nani? Sometimes tumtegemee Mungu na sio sauti za pepo. Kama umeruhusiwa na Roho Mtakatifu kusikiliza, just do it. Lakini kama sio, usisikilize na unaweza ukapotoka. Mnakumbuka tulioenda Singida? Yule mtoto mdogo alikuwa anatuambia vile vijiti viko kwenye miti, tunaenda kwenye miti. Nimesema viko darasani, tunatoka darasani. Anasema niliacha mfukoni. Mnafungua mifuko yote na tulikuwa like crazy people. Kaangalie ile CD ya outreach ya Manyoni. Kama nadanganya mtaniambia. Tumeenda kwenye miti wapendwa. Fukueni, tunafukua, tunafukua. Tunatoka darasani. Tunaenda darasani. Niliweka kwenye begi hapa. Begi sio la kwake. So lakini tulikuwa pengine tulikuwa tuna miss. So we learn by experience. By experience we learn. Amen. Amen. Na tunarudia kusema hivi, kama Roho amekuongoza, tumia mandate hiyo. Hata Yesu aliwasikiliza pepo, akawaambia na waruhusu nendeni kwa nguruwe. Paulo alikuwa asikiliza. Yaani pepo ukimsikiliza zile information zake zikusaidie wewe kumuondoa, sio ku learn experience uanze kusema ha, kumbe na mkonda ndio naye anatembea na yule mdada. No, pepo linaweza likapotosha kabisa. Kuna wachungaji wametoa wazee wao kwenye makanisa kwa sababu ya pepo. Na mwisho, katika yote utakayoyafanya kwenye huduma, mrudishie Mungu utukufu. Waliporudi wanafunzi wa Yesu walifurahi sana. Yesu akawa anasema yes, well done, well done, you did it well, you did it well. Lakini mwisho wa siku alitaka waone kwamba kilicho cha muhimu sana kwao ni ufalme wa Mungu na sio ufahari wa kwamba tulitoa pepo. Mlienda wapi? Tulienda Tanga. Waliokoka watu wangapi? Watu kama 135 hivi, 200. Sasa hongera sana kwa huduma, nashukuru sana. Just say it is for God. Glory be to God. Amen. Amen. Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu ameondoka with only one thought. Kuna mtu amejifunza kitu? Amen.
Kushoto, kushoto, baraka zangu kulia, kushoto kulia, juu, baraka zatoka juu, juu. Haleluya! Luwe, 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 luwe Yesu, luwe, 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 luwe.
UPSF namna hiyo tukiwa tunasogea. UPSF tusogee kwa mziki huo.
Tena alikuwa na pesa, sijui wewe, mimi na wewe, hata pesa hauna, maisha magumu, unakimbia familia, unadai mke ni mbaya, kumbe tu hela hauna. Wenzako wakimchukua huyo huyo wanamtengeneza, maisha yanakuwa mazuri. Unakimbia familia kwa sababu huna pesa, ukijua ya kwamba ukienda kunywa pombe itakufariji, kumbe pombe haiwezi kuleta faraja. Matokeo yake unakonda. Ile 500 uliyoipata badala ya kula mboga unaenda sasa kunywa pombe, unaenda sasa kuharibu mapafu, unaenda sasa kuharibu system ya mwili wako yote. Lakini walio na akili wanasema hivi, kama kwa mwanadamu imeshindikana, kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Hakuna lisilowezekana.
Hallelujah.
Hakuna lisilowezekana.
Amen.
Kwa Yesu hakuna lisilowezekana.
Amen.
Kwa hiyo Zakayo alitaka kumjua Yesu ni wa namna gani katika hali yake. Una shida katika maisha yako, amani imekutoka, unatafuta amani. Kama ulivyochukua hatua za kutoka hapa kwenda kukopa pesa ukanunue kuku mzuri kwa ajili ya kumpelekea mganga wa kienyeji, sisi tunakwambia acha pesa, acha kuku, njoo na miguu yako. Yesu anakusaidia. Yesu anakusaidia.
Hallelujah.
Yesu anakusaidia.
Amen.
Yesu anakusaidia.
Amen.
Oh. Mwanadamu usiliwe bure ndugu yangu, usiliwe. Yesu yupo kwa ajili yako. Yesu alisema imekwisha. Yesu aliyamaliza Kalvari. Haijalishi ni makubwa ya namna gani, haijalishi ni makubwa ya namna gani. Inafuatana tu umepeleka wapi maswali yako. Tulioleta maswali kwa Yesu tuna amani. Tulioleta maswali yetu kwa Yesu tuna amani.
Hallelujah.
Tulioleta maswali yetu kwa Yesu tuna amani.
Amen.
Maana wakati shida zilipoingia tukasema Yesu tazama shida, akasema tazama Kalvari. Nilisema imekwisha. Unalia nini? Unateseka nini? Uliye na Yesu. Tulio na Yesu hatuna shida. Tulio na Yesu hatuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Zakayo alijiuliza swali hili, lakini siku moja alisikia ya kwamba Yesu anapita, kama vile ambavyo umesikia kuna watu wanahubiri injili ya Yesu, kama vile ambavyo umesikia kuna watu wanasema habari za Yesu. Zakayo na yeye alisikia, alipojiona ya kwamba yeye ni mfupi, alipojiona ya kwamba yeye ni mfupi, alichokifanya akapiga hatua akaenda kwa Yesu. Na Yesu alipoingia ndani, Zakayo aliyekuwa tapeli alisema jambo moja: Bwana, kama kuna mtu yoyote niliyemtapeli chochote nitamzidishia mara 4, lakini kama kuna masikini yoyote nusu ya mali yangu nitawapa. Huyu ndiye Zakayo ambaye alikuwa tapeli. Alipoingia Yesu alitengeneza badiliko. Akiingia Yesu ndani mwako anatengeneza badiliko. Akiingia Yesu anatengeneza badiliko. Hata kama watasema imeshindikana, hata kama watasema imeshindikana, lakini Yesu atafanya badiliko.
Mbele mahali hapa yupo Yesu anayeponya wagonjwa, yupo Yesu anayeweza kukuondolea tatizo ambalo umekuwa nalo kwa muda mrefu. Basi kama uko mtu wa namna hiyo, unaweza ukakimbia mbele haraka wakati huu, wakati tunakwenda kumtukuza Mungu na kumshukuru kwa sababu ya mkutano huu wa siku ya leo. Baba, tunasema asante kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Bwana, haujawahi kuwepo Mungu anayeweza kama wewe. Jehova Ire, tunakutukuza, tunakuinua kwa sababu umetupigania Jehova. Bwana, neno lako limehubiriwa mahali hapa, watu wako wamesikia neno lako.
Na ile taarifa si mpaka juma ngapi, Jumapili iwe mwisho wa kusafiri, nimemuulizia akasema kwamba hiyo haijabii confirmed na serikali mpaka serikali itakaposema. Kwa hiyo sisi tuwe na amani, hizo taarifa zimekaa hivyo. Kwa hiyo sisi tuwe na amani. Kama uliacha vitu vyako vina usalama, unaweza kuendelea na safari yako. Baada ya kumaliza mkutano wetu, utaenda sehemu ambayo wewe unahitaji kwenda, na Yesu yuko pamoja na sisi na anatusaidia. Kwa hiyo Yesu yuko pamoja na sisi wapendwa. Amina. Kwa hiyo usione kwamba sisi kama tuko pamoja, yani tuko na Yesu. Yesu angekuwa analenga kabisa sisi tusije kufanya kazi hapa yani corona ingekuzwa, yani ingeinuka hata kabla tuko SUA. Kwa nini tufike hapa? Lipo kusudi. Amina. Lipo kusudi. Kwa hiyo tuamini kwamba Yesu yupo pamoja na sisi katika hali hii. Tusikate tamaa, bado Mungu yuko pamoja na sisi wapendwa. Amina. Basi tukamshukuru Mungu, alafu twende huko tukafungue, baadaye tutapumzika kidogo, tutarudi kwa ajili ya tathmini. Amina. Naomba tusimame, alafu tunaenda kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu, kwa sababu anazidi kujidhihirisha hata kwa injili ambayo tumepata neema. Singekuwa rahisi kupata neema ya mtumishi kuhubiri siku ya leo, lakini kwa sababu ya nguvu ya Mungu, kwa sababu ya uwezo wa Mungu, dakika 5 inaweza kuwa ni masaa 2 kwa Mungu, dakika 10 zinaweza kuwa ni masaa kadhaa kwa Mungu. Kwa hiyo dakika ambazo zimetumika kwa ajili ya kumsifu Mungu siku ya leo, ujue kwamba ni dakika nyingi sana, usione kwamba labda ni dakika chache sana. Amina, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo sisi tukamshukuru Mungu, tukanywe chai kwa amani kabisa, wala usiwe na shaka, uwe na amani kabisa. Amina watumishi. Basi tukamshukuru
Hali ya kuibuka kwa virusi vya korona na kufika nchini Tanzania imepelekea mikusanyiko ya watu kuzuiliwa na mikutano ya injili imezuiliwa pia, ambacho hiki kitu kimepelekea mkutano wetu ambao tukawa tumepanga kwamba ufikie siku ya Jumapili usiendelee mpaka ile siku ya Jumapili.
Tumefanya outreach nyingi, lakini hii imekuwa ni outreach yenye changamoto kubwa katika kanisa.
kwa sababu za kiserikali, ambapo sababu hii ni kutokana na tamko la Waziri Mkuu kuhusu ugonjwa wa korona kwamba watu wasiweze kuchangamana kwa wingi katika mikutano mbalimbali.
Tatizo hili limesababisha kusiwepo kwa mikutano ya hadhara, shule kufungwa, vyuo kwa muda wa mwezi mmoja, lakini tunahakikisha kwamba tutatimiza kusudi lililotuleta Tanga.
Leo tumekuwa na huduma ya asubuhi ya mlango kwa mlango, imeweza kufanikiwa kwa uzuri. Imekuwa na huduma mbalimbali za jikoni na huduma mbalimbali za maombi zimeweza kufanikiwa.
Mkutano wetu wa siku ya leo umeisha mapema tofauti na kawaida, ambapo kawaida ulikuwa unaisha saa 12:30, lakini kutokana na taarifa za mkutano kuzuiliwa imepelekea mkutano huu kuisha saa 11, ambapo ni sio sawa na ilivyokuwa mwanzo. Na pia hata sinema ya usiku imeahirishwa na kukatishwa kwamba haitakuwepo tena kutokana na kwamba mikusanyiko ya watu imekuwa ikizuiliwa.
Haijalishi tutapitia mateso gani, lakini lazima tuondoke tumetimiza kusudi ambalo limetutoa SUA kutuleta mahali hapa Tanga. Tunahakikisha kwamba Tanga Muheza kwa Yesu.
Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya huduma hii ambayo tumeianza siku ya Jumapili. Tumeanza Mungu akiwa pamoja na sisi, na leo ni siku ya Jumatano. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya mambo mbalimbali ambayo yeye amezidi kuwa pamoja na sisi.
Naitwa Janeti Mjure, nasoma Bachelor of Science in Family and Consumer Study ya 2.
Majina yangu naitwa Mesha Kimsa, ni katibu wa UPSF.
Kwa majina yangu naitwa Josephine Gabriel, nasoma Bachelor ya Forestry mwaka wa pili.
Tulifika hapa siku ya Jumamosi na tunaendelea na Injili mpaka leo siku ya Alhamisi. Tunamshukuru Mungu, Injili inaendelea, lakini kuna changamoto nyingi kwa sababu kila sehemu palipo na kazi ya Mungu hapakosi kuwa na changamoto. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa pale tulipofikia, lakini kulingana na janga lililojitokeza ilivyotangazwa na Waziri Mkuu kuwa tunatakiwa kusimamisha mikutano yoyote inayoendelea na mashule kufungwa. Hivyo basi imetufanya mpaka sasa mkutano usimame, na kuzingatia na vikwazo vilivyojitokeza hivi, mkutano mpaka sasa hivi tunavyoona watu tupo tumesubiria chakula cha mchana tupate kula, lakini hatuelewi kwamba tutaendelea na mkutano baadaye au la, kwa sababu viongozi wetu wameenda kufuatilia wilayani kama tunaweza tukakubaliwa kuweza kuendelea na mkutano. Kwa hiyo kwa upande binafsi, kama kazi ya Mungu inapokuwa ikisimama, inakuwa inatufanya sisi tusiendelee kuwakomboa watu waje kwa Yesu, kuambia habari njema za ufalme wa Mungu.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kila jambo ambalo limetokea, lakini kwa swala la mkutano kugairishwa kwa sababu ya hili gonjwa kutokea, tunajisikia vibaya kwa sababu kumbuka huu mkutano umeandaliwa, tulijiandaa kiroho na kimwili kwa ajili ya kufanya mkutano huu. Sasa kama umeahirishwa, lazima tuumie na tujisikie vibaya, lakini yote zaidi ya yote tunamshukuru Mungu kwa kila jambo tulichokifanya kimeonekana na Mungu ametukuzwa, neno lake limesikika kwa watu wote. Tunamshukuru Mungu sana sana, ingawa tumeumia, lakini hatuna namna. Tunatakiwa tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Tunamshukuru Mungu maana amefanya, sio kwa habari ya siku za kufanya mkutano, ila ni kwa habari ya vitu ambavyo Mungu amefanya eneo hili. Mungu amehudumia watu, tumeona Mungu akitenda mambo makubwa, tumeona watu wakimjua Yesu, tumeona watu wakimpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, tumeona watu wakiponywa shida mbalimbali. Tunamshukuru Mungu sana. Hata kama hatujafikia lengo letu, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu amefanya. Amefanya ni mengi sana, hata hatuwezi kueleza. Neema ya Mungu bado ipo, imeachiliwa eneo hili, itaendelea kufanya kazi. Tunamshukuru Mungu kwa hiyo.
Zaidi pia tunashukuru Mungu kwa sababu kwa sehemu kubwa tumefika kila eneo la hiki kijiji. Hakuna mahali ambako hatujafika. Mpaka mwisho wa siku tunatafuta nafasi ya kwenda kuhubiri katika vijiji vingine, wakati tayari kijiji hiki kimekwisha kufikiwa sehemu zote kwa sehemu kubwa. Tunamshukuru Mungu kwa sababu amezidi kuokoa na atazidi kuokoa, kwa sababu kama mtu amesikia ni mara ya kwanza, wakati mwingine akisikia tena, kwa neema ya Mungu ataokoka. Tunachoomba Mungu ni kuwa neema ya Mungu izidi kuendelea kukaa katika maeneo haya na ikae kwa wingi, watu wazidi kumjua Mungu, kisha kwa baada iokoke.
Yeah. Endelea. Hiki kipande nitakiweka kwenye video hiki.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya neema na kibali kwa ajili ya muda huu. Kwamba nilikuwa nimepitisha hizi karatasi kwa ajili ya watu kuandika majina. Kuna mtu kati yenu bado hajaandika majina? Naona sasa wanakuja basi uandike au kaandike karatasi liko kule hivi. Pia hapa karibia watu wengi wanaenda Morogoro, na hii ndio main route ambayo tunafanyaje, tunaenda nayo gari ambazo zilituchukua zikakuja zikaturudisha kule. Na kuna watu ambao wameandika sehemu zao kama wanaenda Mbeya. Wewe wa Mbeya unaenda, lazima uende Morogoro, si ndivyo? Au kuna ruti nyingine zaidi ya hiyo? Kwa watu wa Mbeya wote tutapanda zile gari za Morogoro, lakini hao watu kwa mfano wa Arusha, Kilimanjaro, Dar, hao watakuwa na ruti yao tofauti kabisa. Kwa kama unajua unabadilisha ruti, kama unajua uendi Morogoro, hauendi Morogoro, please uje sasa hivi hapa tubadilishe, kwa sababu nikitoa document hizi hapa inamaanisha hutakuja kubadilisha tena ruti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mujibu na kwa vile Mungu ametujibu kwamba outreach yetu imeishia siku
Leo. Hebu tumshangilie Yesu. Na tangu jana tulishasema kwamba mpaka hapa tulipofikia, japo lengo la Yesu pamoja na sisi tukiwa na Kristo ni kwamba watu wote waokoke, lakini mpaka hapa tuseme watu waliookoka ni wengi sana, ikiwa tu wanaendelea na wokovu. Yesu apewe sifa. Kwa hiyo bado tunamthamini Mungu na kazi aliyoifanya mahali hapa, na sisi inatupasa tumshukuru. Biblia inasema kuna watu wamebomolewa na Mungu na hawakujengwa tena kwa sababu hawakujali kile kitu Mungu aliwafanyia kwenye maisha yao.
Siku ambazo tulikuwa tumepanga tuje tukae hapa tufanye huduma kwa hizo siku, tumetumia siku nyingi sana kujiandaa kuja kufanya huduma hii, na tulikuwa tumekusudia tumalize siku zote, lakini kwa kilichotokea kweli tumejitahidi sana. Maana jana mchungaji wetu ambaye ndio mwenyeji wetu alipata hofu sana kwamba itakuwaje, mkutano unaendelea na nimeambiwa nisitishe. Kwa hiyo alipata hofu sana, na sisi tukawa tunamtia moyo kwamba sisi tutaendelea tu, hata wakisimamisha tutakuwepo, lakini tutaenda hata door to door. Lakini asubuhi akasema kwamba hata door to door tusiende jamani, hali sio nzuri hapa kijijini kutokana na matamko ambayo yametolewa. Kwa hiyo tuheshimu mamlaka, maana mamlaka zote pia zimetokana na Mungu. Kwa hiyo kuitii mamlaka pia ni vizuri. Kwa hiyo tukaona tuitii mamlaka, na viongozi wetu pia, mwenyekiti na katibu, walienda kufuatilia kwa ajili japo ya kupata uhalali wa kuendelea kufanya tulichokuwa tunakifanya, lakini imeshindikana kwa sababu tamko lililotoka limetoka kwenye ngazi ya juu sana ya serikali. Kwa hiyo huku chini kote hakuna mtu ambaye alikuwa anaweza kutupa sisi uhalali wa kuendelea. Lakini pia sisi hapa tumekuja kwa barua ya dini of student, lakini kwa sasa vyuo vimefungwa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine pia tumekosa uhalali wa kuendelea, sababu hata dini akiulizwa, mbona watu wako wako huku, tutasema vyuo vimefungwa. Kwa hiyo tumekaa chini tumeangalia na sisi sababu, maana sisi shauku yetu ya ndani kabisa tulikuwa tunatamani tuendelee, lakini baada ya kupata mawazo hayo na sisi tukakaa tukashauriana, tukaona ni kweli tutakuwa hatuna uhalali wa kufanya tunachokifanya. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa hizo siku 4. Mungu amefanya mambo makubwa sana. Nadhani tutakuwa tuna follow up kama tatizo hili litakuwa limeisha, na tuna imani kwamba litaisha.
Kwa majina naitwa Mchungaji Tito Aizuru Mgie, mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God kwabada Getsemane. Nachomshukuru Mungu, tumepokea wageni kutoka SUA, wamekuwa baraka sana kwetu. Kwa kweli tumejisikia vizuri sana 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 kwa kazi ambayo wameifanya mahali hapa, lakini tumepata changamoto kidogo kwa hili gonjwa la corona. Tumesitisha kwa muda kwa sababu tumeona pia usalama wa watu wetu, lakini pia kutii agizo la mkuu wa nchi. Ila tunawaombea salama kabisa kwa kuwa wamejitoa, tukikumbuka maneno ya Mungu yanasema hakuna mtu aliyeacha nyumba watoto akakosa kulipwa. Tunawaombea kwa Mungu kweli, ili kwamba katika masomo yao na maisha yao kwa ujumla yaendelee kuwa maisha ya baraka. Mungu awatunze, awalinde, na pia tunawaombea salama safari yao. Wakati huu tunakwenda mwishoni kuagana nao, hata watakapoanza safari, Mungu awalinde, awatetee, wafike salama nyumbani kwao, kwa sababu vyuo vimeshafungwa sasa. Naamini hawatarudi tena chuoni, wataenda majumbani kwao, wakaikute familia salama na shughuli za kawaida pia zikaendelee salama. Mungu awabariki sana.
Hapo. Nimpeleleze nani habari za mbinguni? Nimpeleleze nani habari za mbinguni? Yesu ndiye wa kumpeleleza, Yesu ndiye wa kumpeleleza.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ya kwa kumalizia kabisa, Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya OUTREACH Mission ya mwaka 2020 ambayo imekuwa ni ya kitofauti kabisa. Na kwa kumalizia niseme kwamba UPSF ilikuwa ikitumika pamoja na UPSF Choir. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kiupekee tumemwona Mungu sana akitusaidia katika huduma, japokuwa haikuwa rahisi kulingana na mazingira yalivyokuwa ya hali ya hewa na changamoto mbalimbali, lakini katika yote tumefanya vizuri na utukufu tunamrudishia Mungu aliye hai. Lakini pia kimechonifurahisha zaidi nikwambie, unapenda nikwambie? Ya, ni kwamba tulikuwa na kwaya maalum inaitwa kwaya wanaume wa UPSF. Haleluya. Kwa kweli hii imenibariki sana na mimi nitakwenda kuiona mara moja. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Amen, amen, amen.
Jambo hili linatisha kibinadamu, lakini kwa sababu mmemtumikia Mungu, Mungu awabariki kweli.
Yaani sijui nisemeje. Yaani tangu juzi naona kama maono. Leo ndio nimekuja kugundua kwamba kumbe ndivyo tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani niseme tu Mungu awabariki sana. Nawaonea wivu kweli. Yaani kama kuna vitu ambavyo unatakiwa mtu uone wivu, ni kuwaona watu wa Mungu wanaofanya kazi kwa nguvu zote. Yaani mimi ninawaonea wivu kweli. Yaani ninawaonea wivu. Yaani natamani kama vile mnifikie tupande kwenye gari wote tuondoke wote.
Mungu awabariki sana kwa haya mliyoyatenda, lakini ninaamini si kwamba kwa akili zenu, kwa Mungu aliye wa mbinguni ndio aliyoyatenda haya mliyoyatenda. Kama tunavyosema Mungu awabariki, si kitu binafsi, kwamba leo tumekuja kwenye usiku. Kiongozi alikuwepo hapa, ameona jinsi tulivyofanya maombi yale, yani tumeona ni kitu, yani mambo yamefanyika kiurahisi zaidi zaidi, ni kitu ambacho sisi kwa akili zetu tulikuwa tunafikiria sasa itakuwaje, lakini tumekwenda kwa kuwa tumekwenda na neno la Bwana, tukajua tunafika hapa tunacheka, tunakaribishwa vipi tena kama waheshimiwa fulani vile.
Lakini sio mwongeaji sana, maana nikiongea sana machozi yanatoka kwa furaha. Mimi niseme kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa upendo wake mkubwa ambao ameuonyesha kwetu, kwanza kutulinda na kututetea, lakini kuwafikisha maeneo haya. Najua inawezekana binadamu tulipanga, ingawa Mungu asingependa tusingekuwepo hapa. Kwa kuwepo hapa maana yake Mungu wetu ametupenda. Lakini kingine niseme niwashukuru sana kwa kumtambua Mungu ambaye mnamtumikia, sababu huwezi kufanya kitu kama hicho kitu ukielewi. Sasa kwa sababu mnamuelewa Mungu mnayomtumikia ni Mungu wa aina gani, ndio maana mmeamua kujitoa na kujiwekeza kwake.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naona nitakuwa si msemaji sana kwa sababu waliotangulia wamesema sana. Ila mimi niseme nashukuru sana kwa kuwepo hapa, na ninaona hii ilikuwa kwetu sisi ni wiki ya baraka, na huu usiku ni usiku wa baraka sana. Wiki hii naona tuwakaribishe tena, karibu karibu sana, karibu sana. Sababu ameongea mambo mengi, mimi naona niishie tu hapa.
Mungu awabariki sana wazee pamoja na wachungaji kwa ukarimu wenu. Tunamshukuru Mungu sana kwa ushirikiano ambao mmeuonyesha kwetu, maana tulikuwa tunapita kwenye changamoto nyingi, lakini tumeshirikiana na wazee hawa katika changamoto hizo. Tangu wakati tunafika huko barabarani hatukuwa na magari ya kutufikisha huku, lakini tumeweza kushirikiana na wazee hawa pamoja na wachungaji tukaweza kufika huku. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Tangu Jumatatu, Jumapili kumekuwa na upinzani sana kufanya huduma katika viwanja vile, lakini bado tulizidi kumuita Mungu. Tunashukuru sana wana fellowship kwa maombi yenu. Nyie mmezidi kumuomba Mungu wakati sisi tunazidi kuzungumza kupitia simu au kupitia ana kwa ana, nyie mlikuwa mnamuomba Mungu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa sababu mmeweza kutuombea, tumepata nguvu ya kufanya vitu fulani. Hatukwenda peke yetu, ila tulikuwa na Bwana katika mambo yote hayo ambayo tulikuwa tunayafanya. Pia katika siku hizi tangazo la mheshimiwa lilipotoka, kwa hiyo nadhani wale watu ndio walipata nguvu zaidi ya kutufanya kwamba sisi tuwe wadhaifu, lakini na sisi tukaona kwamba kutii ni bora kuliko zabihu. Kwa hiyo tukaona bora tuende huko, tuliitwa. Tulikuwa tunategemea sio tutafanywaje huko, lakini ashukuriwe Bwana kama mzee alivyosema hapo, tumeweza kwenda na tumekaribishwa kwa amani kabisa na tumezungumza vizuri. Oh, labda wangetutoa viatu lakini au wangetuambia bwana kama umechomekea toa shati, lakini tulienda kama tulivyo na tukaweza kuzungumza vizuri kwa sababu.
Kama kiungo ndani ya mwili wa Kristo amefanya kwa sehemu yake. Kwa hiyo kwa sababu kila mmoja amefanya kwa sehemu yake, basi tumefanya kwa ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya yaliyotokea ni changamoto za kawaida tu, si ndivyo wapendwa? Ni mambo ambayo ni ya kawaida na tunatakiwa tumshukuru Mungu na tumuombe kwamba hii changamoto ambayo imeikumba dunia iweze kuondoka haraka. Amina. Usijali sana kwamba kwa nini na kujiuliza sana. Sio kwamba Mungu ametuacha, sio kwamba Mungu hatusikii maombi yetu, hapana. Lakini Mungu ni mwaminifu sana. Kuna mpendwa mmoja akasema jana vizuri sana kwamba hii imetokea kama dalili ya siku za mwisho, kwa sababu hata Yesu alituambia kwamba katika siku hizi za mwisho tutasikia magonjwa yakiibuka, si ndivyo wapendwa? Kwa hiyo tusiangalie sana kama tatizo, lakini iwe sababu ya kuendelea kusonga mbele sana, tukijua kwamba muda wetu wa kuwa hapa duniani ni mfupi sana na Bwana wetu yu karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu ya rafiki zetu hawa ambao wametupa ushirikiano wapendwa. Tusingeweza bila ya wao kutuonyesha msaada, kututia moyo na kutusaidia kwenye vitu vingi sana. Yaani wamefanya kazi ya Mungu sana. Hebu tumshukuru Mungu kwa makofi. Tunamshukuru Mungu pia kwa sababu ya hata serikali yetu, kwa sababu ilitupa kibali na ikatupa msaada wa njia moja ama nyingine kuweza kukamilisha huu mkutano. Kwa hiyo ninapenda kumshukuru Mungu sana kwa sababu ya kitu ambacho tumekifanya. Biblia inasema kuna shangwe mbinguni kwa mwenye dhambi mmoja anapofanyaje? Wametubu watu 146. Unafikiria ni shangwe ya namna gani? Tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante kwa sababu yeye amekomboa watu, na hiyo ndio kazi ambayo yeye anaifanya. Sisi kazi yetu ilikuwa ni kusema, yeye Bwana akafanyaje? Akakomboa. Lakini sio hivyo tu, tumepanda mbegu. Haleluya.
Mfalme wa wafalme, kwani wewe ni Bwana. Pokea Bwana shukurani zote.